Habari.
Safi, kwema.
Kwema. Kwa majina unafahamika nani, lakini pia wewe unaendesha chombo cha aina gani, bodaboda ama bajaji ama daladala?
Kwa majina naitwa Hamza Mohamed nikitokea hapa Dodoma.
Sasa kupanda kwa bei ya mafuta wewe umeichukuliaje kwanza?
Yaani kimsingi kwamba hii kupanda kwa bei ya mafuta yani imekuwa ni changamoto, na changamoto sio kwa wasafirishaji tu, yani hii imeenda kumgusa mtu yoyote yule, kuanzia msafirishaji mpaka mtumiaji wa chombo cha moto, mpaka ukienda leo hii sokoni, maana yake product zote tayari zitakuwa bei ziko juu. Kwa hiyo kimsingi kwamba imeleta athari kubwa sana kwa huu upandaji.
Sasa mimi nataka kufahamu kwamba ni changamoto gani ambayo unaipata ama niseme athari ulioipata katika faida yako ya kila siku ambayo ushazoea unapata kiasi fulani, sasa hii leo kiasi fulani kimebadilika.
Yaani faida imedrop kwa sababu upandaji huu umepanda kwa kiasi kikubwa mno. Wewe fikiria, imagine kwamba Dodoma mafuta yalikuwa yanauzwa 2900 labda na 70, lakini leo hii imekuwa 3899. Kwa hiyo ni upandaji mkubwa. Sasa hiyo ni Dodoma. Sawa, je, kwa mtu ambaye yuko Ngara, mtu ambaye yuko Bukoba, unafikiri kwa mafuta atakuwa ananunua kwa kiasi gani? Kwa hiyo ina maana athari yake ni kubwa, kwa sababu hii imeenda kugusa moja kwa moja kwa kila bidhaa inayouzwa sokoni, maana yake inaenda kupanda bei.
Sasa ni changamoto gani ambayo unaipata abiria akija nipeleke sehemu fulani na ashazoea sehemu fulani, changamoto wewe unaipata ni changamoto ipi ambayo unaipata kwa abiria wako?
Yani changamoto ambayo imekuja kupatikana baada ya leo mafuta kupanda ni kwamba watu wengi wamezoea kupanda bodaboda kwa bei ya shilingi 1000.
Ndio.
Lakini leo wanapokutana na mabadiliko, mtu anaamua kuondoka zake na kutembea kwa miguu. Ndio changamoto kubwa ambayo imejitokeza kwa siku ya leo.
Kwa sasa nauli ni shilingi ngapi? Kwa ile bei ya kawaida ni 1000 kwa sasa, kwa siku ya leo, maana leo mafuta ndio yamepanda bei. Kwa siku ya leo na siku zinazoendelea, kama mafuta yataendelea kupanda hivyo hivyo, wewe bei yako ama bei ya jumla kwa bodaboda wote bajaji ni shilingi ngapi?
Yaani kimsingi bei ya bodaboda kwanza sio bei elekezi, atakiwa uelewe hivyo. Bodaboda ni swala la makubaliano kati ya mwenye chombo na wewe abiria. Kwa hiyo bei ya buku sisemi haipo, itategemea unaenda umbali gani. Kuna mwingine umbali anaoenda labda wakati mwingine ni mita 100 tu, lakini kutokana na uharaka wake anahitaji apande usafiri ili kuwahi sehemu husika. Huyo ataendelea kupanda kwa bei ya zamani ya shilingi 1000. Lakini wale ambao walikuwa wanapanda sehemu labda shilingi 2000, hiyo haiwezi kuwepo tena shilingi 2000, inaweza ikaenda hadi 3000.
Sasa nini cha kuambia serikali ama maombi, maoni juu ya kupanda kwa mafuta?
Sasa kimsingi kwa sababu mafuta hayazalishwi Tanzania, hilo nafikiri ni jambo ambalo liko nje ya uwezo. Yangekuwa yanazalishwa hapa ingekuwa ni swala la kusema kwamba unaweza mkakaa mkajadili, lakini ni bidhaa ambayo inatoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo sijui, you never know. Anyway, labda tuwaachie wenyewe mamlaka ndo wanaweza wakajua wafanye nini.
Sawa.
Asante sana.